Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV tayari imetua wilayani Bumbuli na imekuja hapa nyumbani kwa msanii wa Bongo Flava Kusah na pamoja na mzazi mwenzie Aunty Ezekiel. Na leo ilikuwa ni siku yao muhimu kabisa, kwamba walikuwa na mambo muhimu mawili. La kwanza kabisa ni siku ambayo mtoto wao mpenzi, mtoto wao watatu anaitwa Zara alikuwa akitoka 40. Lakini pia leo pia ni siku muhimu sana kwa Kusah kwa sababu anakwenda kumfanyia mama yake kitu kizuri sana. Leo ameweza kumtengenezea mama yake nyumba nzuri ya kukaa. Lakini nyumba hii ilikuwa surprise na ni surprise kwa mama yake. Kwa hiyo baada ya muda mfupi mtaweza kuona shangwe na shamra shamra za mama yake baada ya kuona nyumba ambayo ametengenezewa na mtoto wake.
Bwana, leo tunataka tumkabidhi mama yetu nyumba yake ambayo tumepambana tukaona hiki kidogo tunaweza kuanza hapa na kikamtosha mama. Kwa hiyo mama hajaona hata hii nyumba ina rangi gani, ndo anafika sasa hivi aje aione. Kwa hiyo tumkaribishe kwa pamoja ndugu yetu, watu wa kijiji hiki wamkaribishe mtu wa kijiji chao.
Napenda kumshukuru Mungu kwa haya yote, pia nawashukuru na wanangu. Mimi nasema walipopunguza Mungu awaongezee mara mia. Pia nawashukuru na wake zao, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa binti wa sasa hivi washauri waume zao wamjengee mama mkwe, ni vigumu sana. Ila mimi nasema hawa hata wachote vumbi wakauze sokoni, litanunuliwa kwa jina la Yesu.
Hakika ni jambo zuri na linapendeza. Kabla sijaenda jamani, naomba niwashukuru sana Duka Kuu. Duka Kuu ni wauzaji mahiri wa laptop na wanasambaza laptop sehemu mbalimbali, wako pale Kariakoo au wametuwezesha kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Bumbuli. Tunawashukuru sana Duka Kuu. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Rafael Joe, twende tukawape mambo mazima, vitu vizima vinavyoendelea ndani ya wilaya ya Bumbuli. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu wanasema kuzaa ni kuzuri, na hivi ndivyo imejitokeleza au imejionyesha dhahiri kwenye familia ya Mama Kusah. Na Mama Kusah kwa kweli leo ilikuwa ni siku yake nzuri sana, amefanyiwa surprise nzuri na mtoto wake, na ni kitu ambacho inawezekana hakuwahi kukitarajia. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Rafael, nije nizungumze na mama hapa na pia ataelezea furaha yake ilivyokuwa. Mama kwema, hongera sana.
Kwema mamangu. Asante mama.
Kwanza nataka kufahamu kabisa kwamba najua umehaso maisha kwa muda mrefu kwa kufanya kama alivyosema Kusah, umejaribu kufanya vitu mbalimbali. Kuna siku ulitegemea kwamba hichi kitu utakiona?
Sikutegemea kabisa mamangu. Sijategemea kabisa.
Haya, hebu niambie kwanza ulivyofika hapa nyumbani na kuona hii nyumba yako ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana, nilisikia furaha kutoka moyoni sababu ilikuwa si rahisi kwa kweli. Haikuwa rahisi kabisa. Sikutegemea kwamba nitaishi mahali kama hapa. Ila nasema Mungu asante.
Kusah amesema mama yangu amehangaika, amenini, amefanya yote, na akawahusia sana vijana wenzao kwamba wajitahidi wafanye kitu kizuri kwa wazazi wao wakati angali wako hai.
Sawa kabisa. Mimi nimehangaika sana na hawa watoto wangu. Kuna mwisho wa siku nilimefanya mpaka biashara hata ya pombe, lakini kwa ajili ya kuwatafutia watoto wangu riziki. Naomba kwa hivyo Mungu kanisikia, kwa sababu ndio ilikuwa kilio changu, na nimeamini kabisa kwamba hakuna kisichowezekana chini ya jua. Namshukuru Mungu.
Inawezekana mama, kuna wazazi wengine wanapoona watoto wao wanafanya labda kazi ya mziki wakaona kwamba ni kazi labda mbaya au kazi ambayo ya uhuni. Wewe kwa upande wako unawaambia nini? Kwa sababu kiukweli umeona matunda.
Mimi nimeona na mwanangu huyu, yani hizi hisia zake ni kuanzia darasa la 4. Alikuwa akirudi shuleni Kusah anajifungia chumbani anaimba. Mimi nilikuwa namgombesha Kusah, sitaki kelele. Ananiambia mama, niache usinivurugie ndoto zangu. Nikamwacha Kusah. Kumbe kweli Kusah ndio atakayeniokoa.
Pia umezungumzia kipengele ya kuwapongeza wake zao ambao wamewaoa, maana bila wao pia ingekuwa labda inawezekana ingekuwa safari ikawa ngumu.
Ni kweli mama, kwa sababu kwa mabinti wa sasa hivi si rahisi. Kwa sababu Kusah angemshauri mke wake labda au Gifti tumjengee mama, ungekuwa ugomvi mkubwa. Kwa sababu ninaona mifano iliyoko hai si rahisi kabisa. Lakini hawa wakina mama, mimi nasema kwa kweli sina kingine cha kuzungumza juu yao, ila naomba Mungu tu awabariki hawa watoto.
Amina mama.
Amina mama.
Karibu nyumbani kwako.
Asante.
Baada ya kuzungumza na mama nimeweza kupata nafasi nzuri sana kuzungumza na Kusah, kwa sababu kiukweli ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kuonyesha mfano mzuri na mfano wa kuiga, na kitu ambacho kimetokea leo na ninahisi kwamba kwake yeye inaweza kuwa baraka ya milele. Hongera kwanza Kusah.
Asante dada yangu. Mungu mwema.
Mungu ni mwema kwa kweli. Naomba nikupe tena hongera sana, kwa sababu ni vijana wachache pia wanakumbuka kwamba wanatakiwa wafanye jambo jema majumbani kwao.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na asante kwa kunipongeza sana sana. Zidi kubarikiwa pia kwa kufika huku. Sio mchezo.
Kusah, inawezekana hii ikawa sio ndoto ya leo, ya jana au ya miezi mitano iliyopita. Ni kitu ambacho labda ulikiwaza lakini ulikuwa unaona nitafanyaje. Hebu niambie kwanza haso zako na kufikiria mpaka umekuja kutengeneza nyumba nzuri kabisa.
Mimi kwanza ni kwa tangu mdogo mamangu anajua. Mimi na mamangu tumekuwa katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Ila mama kwa akipambana kila siku, kwa akipigana, kuna muda nilikuwa namuona anakamatwa na polisi, anauza pombe, anafanya nini. Ila nilikuwa najua yote ile ni hima kwa sababu sisi tuweze kukua, tuweze kuwa sawa. Kwa hiyo tangu mimi ni mdogo, niko form 1, mimi ni boda boda. Ningia form 2 kwa ajili ya kumsaidia mama pia. Kwa hiyo nilikuwa naumizwa.
Lakini unaweza kufika kwamba nitafika hivi, nitakuwa hivi, nitafanya hivi vitu, ulichowahi kuwaza hivi?
Bwana mimi nishawaza sana. Kulikuwa na kakangu mmoja amekuja hapa anaitwa Polo, ameniambia nakupa kioo uende nacho mjini. Hicho kioo ndio sema ambapo nilikuwa nafanya interview zangu, najiangalia nafanya interview. Kwa naangalia kina simu miradi yao ananihoji, najihoji mwenyewe pale. Mimi naitwa Kusah, natokea Bumbuli hivi, msanii mkubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria muda mrefu sana kwamba mimi nitafanikiwa, na sijafikia hata robo ya ndoto zangu. Kwa hiyo naamini nitafanikiwa mno mno mno. Sababu mimi naamini kwamba baraka ya kwanza inatoka kwa wazazi. Mungu mwenyewe anasema mzazi wako ndio Mungu wa pili. Sasa kama Mungu wa pili ameongea pale kwamba hata nikiuza mchanga nitapata hela, baba yangu mwenyewe umemuona anavyonipenda kwamba kila saa ananiombea dua. Kwa hiyo mimi naamini tu kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Ya kweli mama amesema hata ukichukua vumbi ukaenda kuuza itatoka.
Nitapata hela ya. Kwa hiyo hiyo ni kauli kubwa sana kwa mzazi, hasa kwa mama. Kwa hiyo mimi mama yangu namuombea sana kwa sababu asingekuwepo sio ningekuwa ananiombea. Baba yangu kuna muda ananipigia simu saa 8 usiku, unaamka hapa ndo tunasoma dua, vipi? Kuna nini unakitaka na nini? Kwa hiyo baba yangu pia angekuwa hayupo, mimi ningekuwa najisikia vibaya sana, sababu ningekuwa mtu akuniombea hivyo pia. Ndio maana pia najitahidi kina Nono akue katika maadili hayo ambayo baadaye pia tutaweza kuombeana. Yeah.
Wakati mama anazungumza Kusah pale niliona kabisa una hisia, yani hisia zilikujia ukatoa machozi, yani ulishindwa kujizuia.
Mama ni shujaa sana. Yaani mama kavumilia vingi, meda vingi mno. Hadi kufikia hapa tulipofika, jambo la kheri sana. Jambo la kushukuru mno. Sana. Jomba, vipi hali? Salama. Napiga interview kidogo hapa. Wajomba zangu wamenikuza. Sawa. Mama ni shujaa sana. Yaani nimeshindwa kuvumilia kwa sababu tulipotoka naye hata yeye mwenyewe haamini kama tungefikia hapa. Nilikuwa namwahidi kila siku tu, mama nitafanya hiki, mama nitafanya hiki, mama nitafanya hiki. Kwa hiyo natimiza, afu mama anashukuru. Anajua tu mama yangu mimi namjua. Pale amefurahi sana, yaani mpaka imepitiliza. Hajawahi kuwa vile kwanza. Sijawahi kumuona hata vile hata siku moja. Yeah, kwa hiyo nimefurahi sana.
Mwisho kabisa Kusah, wewe sasa hivi ni baba wa watoto, tuseme watoto wa 4 na watano tuseme, kwa sababu bado unakaa watoto wa 4 na umepata binti mwingine mzuri kabisa Zara, eh? Hii pia ni zawadi unaizungumziaje?
Naizungumzia kwa ukubwa sana kwa sababu mtoto ni baraka. Ndio maana pia nimefanya juu chini mwanangu 40 yake ifanyike huku. Tufanye hivyo hivyo kisambaa na maustadhi na nini, kwa sababu naamini kwamba ni hatua na nimekuwa. Kwa lazima nionyeshe watu wengine pia kwamba sio lazima 40 tufanyie daa na nini, tuna wazazi huku ndo kuna baraka. Huku ukikaa ukifanya 40 milioni unalisha watoto sio chini ya 200, wanafurahi, hajara pilau muda mrefu. Mimi najua mimi nimekulia huku. Kwa hiyo saa nyingine pia kama una kwenu unaenda kwenu ukafanya vitu kama hivyo, Mungu atasaidia.
Na maana nikashangaa sana, unajua master wengi wanapenda kufanya Huko kwenye makumbi makubwa kualika mastaa wenzao, lakini naona umefanya ya kawaida na watu na shambani kwako.
Shambani kwangu na watu wamejaa, watu wamefurahi. Kwa hiyo saa nyingine sio lazima uigize maisha, inaweza kukukosti sana. Kidogo kila kitu tumeshula, wameenjoy. Umeona nje kule kila mtu anashukuru, anafurahi mno. Kwa hiyo si lazima huko mjini tukafanye Mlimani City tutoe mahela mengi. Hiyo ni balance, tukafanya mambo mengine. Kuna watu kama kina Ali na waposti wanahitaji vitu vya kufanya na nini na nini. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kurudisha baraka, kumpa mama nyumba, kufanya 40 ya mtoto, kumpa Ali kiti chake. Nilikuwa naumizwa sana na mazingira ambayo mamangu anaishi. Hata nilipokuwa naanza kujipatapata kwenye muziki wangu, mama akanipigia simu, wenzio napita hapa anaanza kucheka, eti hapa ndo kwa kina Kusah. Kwa hiyo nilikuwa ni ndoto zangu za muda mrefu sana kumjengea mama, na namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki. Nimemaliza nyumba mama yangu, leo anahamia. Furaha nilikuwa nayo najua Mungu mwenyewe. Yeah.
Unasema kwamba watu walikuwa wanapita, sema kumbe hapa kwa kina Kusah, hiyo ilikuwa inakuumiza sana.
Ilikuwa inaniumizi kwa sababu ilikuwa ndo maisha yetu, ndo nilipokulia, ndo nilipotokea. Hata wote amenijulia kupitia pale pale panaitwa Migombani, Migombani kwetu pale. Wote amenijulia pale. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, asingeniweka pale huenda asingekuwa mtoto wa hivi. Asingekuwa nafikia kumjengea mama yangu. Kwa hiyo ile imenipa nguvu ya kutafuta kwa bidii, kusaidia vijana wenzangu, kuamini kwamba pia wao pia wametoka katika mazingira magumu. Mimi kwangu ile ilikuwa ni darasa na daraja tu. Yeah.
Mama wakati anazungumza aliweka wazi akasema kwanza nawashukuru sana wanawake ambao wamewaoa kwa sababu wao wangeweza kuwabadilisha na kuwafanyia chochote, mngeweza mwingine hawezi kuendeleza kufanya chochote jambo zuri kwake.
Yeah. Kabisa. Kwa mfano mimi na kakaangu Gift ndio mtu ambaye alikuwa anasimamia sana huku kwenye nyumba. Lakini alikuwa anaacha kazi zake, anamwambia nenda mara moja basi twende kule kwa mama tukafanya hivi tukafanya hivi chap chap. Anamwacha mke wake, anaacha kazi zake, anakuja huko. Kwa hiyo light ya huyo mwanamke yake alikuwa sio muelewa, hata Gift asingeweza kunisaidia kusimamia nyumba kwamba bwana mafundi wanataka hiki, mafundi kuna hiki. Lakini mimi pia vile vile sijajenga nyumba mimi Melda, sina nyumba mpaka sasa hivi, na viwanja lakini sina nyumba yoyote. Kwa hiyo Manono angekuwa ni mwanamke mbaya pia angeniambia tukajenge kwetu, kwa nini mama? Wakati tuna watoto sasa hivi wawili, kwa nini kwa mama yako yani tukatimize hilo la mama yako? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na mimi naombea wanawake pia tuliobahatika kuwa nao, tuliowaoa I mean, yeah.
Mbona
Yeah, tafahamiana kumradhi.
Kumlazi ya nini tena?
Bado imeteleza, mbona umecheka sana?
Nitaka kuuliza swali lakini nikaona nilikuwa nataka kuuliza pia Kusah kwamba kwa vile mama ameshasema na mama inaonekana wazi kabisa amewabariki wanawake wote ambao mko nao wewe na ndugu zako wengine.
Yeah.
Lakini mimi naona kila siku kama ni hivi na mke kashafanya mambo haya na bado sasa hivi mmeongeza mtoto Zara. Nini mnasubiri msimalize mambo yakaenda hewani?
Tanzania atafurahi sana. So natumai inshallah tutamaliza na ataisha. Huenda tushamaliza, ya tutaifikisha vizuri kwako Imelda. Unakuwa unajua vitu vingi lakini tumwombe Mwenyezi Mungu.
Aha.
Yeah.
Okay. Kuna wanamuziki wengi Kusah wanapata hela nyingi sana iwe kwa siku au kwa wiki wanaingiza na bado hawajafikiria hiki kitu. Labda ungeweza kuzungumza nao, unazungumza nao vipi?
Haya bwana, cha kwanza kwa sababu sijui sana maisha yaliyotokea wao, ila mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunapata sana. Tunapata hata kama ni kwa weekend moja, sisi tunapata sana. Lakini kama wewe ni shahidi Meda, mimi huje kunikuta sijui makidimbu, ni kipop, champagne, mahenes, kwa sababu najua nilipotoka pia. Kwa hiyo siwezi kumwelezea sana mtu kuhusu maisha yake kwa sababu yeye pia anajua alipotoka. Mimi sio mwalimu kwamba lazima kila mtu awe kama sisi, lakini kama familia yako iko hivi na unaishi vizuri mjini, jua tu ipo siku nafsi itakusuta. Kwa hiyo kama hiki kidogo kinapatikana, tugawane na wazazi wetu, hakitajaa. Yeah.
Kusah kweli ulipotoka ni mbali na mpaka sasa hivi ulipofika, mimi sidhani kama uliweza kufikiria, japo ulikuwa umeanza muziki muda mrefu, lakini uliweza kufika kwa
Chake na brother yangu mwingine pia ni mlemavu anaitwa Baraka, amekatwa miguu yote, pia nataka nikamsurprise na kiti chake. Tupeane kidogo capital, hata kuuza mafuta petroli tu apate ile walau apate kitu chochote. Na Mwenyezi Mungu akijalia pia mwaka huu nataka nitimize ndoto moja ya rafiki yangu wale anatamani kuoa sana.
nani Ali.
Ali ya. Kwa hiyo nyumbani huku kuna vitu vingi sana. Yaani huku kijijini kuna vitu vingi. Kwa hiyo sio lazima kila kitu kifanyike mjini. Tunapeleka opportunity nyingi sana huko. Kwa hiyo tuwasaidie na hawa pia watu waone, waamini vinawezekana, wajue tulipotoka ili nao waweze kupambana bila kukata tamaa pia.
Basi mimi naomba nikushukuru sana, lakini mwisho kabisa baada ya kumshukuru mama, kumshukuru baba, ningeweza kutoa maneno mazuri kwa mkeo mtarajiwa kama wanavyosema, hivyo kwa zawadi na vitu vingi ambavyo amevifanya mwezi huu.
Bwana kaza amenipa mtoto, lakini mke wangu
Mtu ambaye nyumba tangu naanza msingi. Naambia baby, mimi nafanya kule na hivi na hivi. Utaweza kweli? Naambia, lakini kiasi kwa ananipa moyo, unaweza Banono, twende. Yaani wewe unaweza. Kwa ukipata hiki naambia Banono, wewe nenda kununua bati. Eh, Banono, hebu nenda kimbia. Kwa hiyo mtu ambaye namshukuru sana, ni mwanamke wa tofauti, amenifanya zidi kukua sana, namthamini sana na mimi nahisi nimemaliza. Mengine akitokea ni ya Mwenyezi Mungu tu.
Yaani imetosha.
Imetosha, nampenda sana kiasi kwamba siwezi kuelezea chochote, nampenda mno, ndio maana naishi uhalisia naye akiwepo, kwa sababu naamini yeye ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Asante sana Kusah, lakini pia kama Global TV tunakupongeza.